Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Motomoto TV Online.
Achilia roho za watu, achilia roho za watu, achilia roho za watu. Ninakuamuru kwa damu ya mwana-kondoo na wachawi wanaokutumikia na waganga wanaokutumikia, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninayeyusha uchawi wao, ninayeyusha tunguli zao, ninaunguza hirizi zao zilizowekwa katika mwili wa mtoto yule, wa mama yule, wa baba yule, kwa damu ya mwana-kondoo. Yeyuka tunguli, yeyuka uchawi, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka hirizi, yeyuka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila madhabahu, kila madhabahu zinazoleta mateso kwa maisha ya watu wasiostahili mateso, kwa damu ya mwana-kondoo ninazivunja, ninazivunja, ninazing'oa, ninazivunja, ninazing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hata ule wa 5, ingawa tunaenenda katika hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vyetu si za mwili, bali zinaweza, bali zina nguvu, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome, tukiangusha kila fikra na kila kitu kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo. Naangusha ngome, ngome anguka, za magonjwa anguka, za ukimwi anguka, za kansa anguka, za kifua kikuu anguka, kwa damu ya mwana-kondoo anguka, kwa damu ya mwana-kondoo anguka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila pando, pando la mateso, pando la magonjwa katika tumbo la mama huyu, katika tumbo la dada huyu. Walipanda mashera, walipanda mashera, wakapanda, wakaweka katika tumbo la uzazi, katika utumbo mwembamba, katika utumbo mpana, ili kuleta shida, ili kuzuia uzazi, ili kuharibu mimba. Kwa damu ya mwana-kondoo ninang'oa. Yesu amenituma, amenituma kung'oa, amenituma kubomoa, amenituma kuharibu, amenituma kuvunja. Nami nang'oa, ninang'oa mashera yao, mashera ya wachawi, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninang'oa mashera katika tumbo la uzazi la mama huyu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninang'oa mizizi ya kipepo kwa damu ya mwana-kondoo. Ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa katika tumbo, ng'oka katika kifua, ng'oka. Amenituma Bwana, amenituma Bwana, amenituma Bwana, amenituma Bwana. Achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amenipa mamlaka, amenipa mamlaka kuvunja madhabahu, kuvunja madhabahu, madhabahu za pepo, madhabahu za magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninaituma, nami ninaituma, ninaituma damu ya Yesu, ninaituma damu ya Yesu, ninaituma damu ya Yesu.
Katika ofisi ile, damu ya mwana-kondoo, katika kiti kile, damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaunguza hirizi zilizowekwa katika ofisi yake kwa damu ya mwana-kondoo. Ungua kila roho, roho za kukataliwa, ninaziondosha, ninaziondosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika ofisi ya baba yule, ondoka sasa. Yesu amenituma, ninaziondoa kila roho, roho za kukataliwa, roho za kushushwa kwa damu ya mwana-kondoo katika ofisi ya dada yule, ya kaka huyu, kwa damu ya mwana-kondoo, toka huko Dar es Salaam, toka kwa damu ya mwana-kondoo, toka ofisi ya Arusha, toka ofisi ya Mwanza, toka ofisi ya Mbeya, toka kwa jina la Yesu. Damu inenayo mema, damu ya mwana-kondoo, ninanyunyiza, ninanyunyiza katika biashara, biashara ya dada huyu, biashara ya kaka huyu, katika soko, soko la Tegeta, soko la Bunju, soko la Mwenge, soko la Kariakoo, ninanyunyiza damu, ninaituma damu inenayo mema, inenayo mema, inatengeneza, inaangamiza roho ya chumare kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, toka, achilia, toka, achilia, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, ninanyunyiza katika biashara, katika biashara, barabara ya Bagamoyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inang'oa hirizi zao zilizowekwa katika makutano, makutano ya barabara, kwa damu ya mwana-kondoo, hirizi ng'oka, ninazing'oa kila kuta, kila vizuizi vinang'oka sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatuma upepo, ninatuma kimbunga, ninatuma upepo, ninatuma kimbunga, ndani yake kuna moto, moto wa damu ya Yesu, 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 kinachoharibu, kinachotengeneza, nguvu za wachawi, nguvu za giza, nguvu za wachawi, nguvu za giza, nguvu za waganga, wasoma nyota, wapiga ramli, ninatuma kimbunga chenye moto, chenye moto, kinatembea, kinakwenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, katika biashara ile, nyumba kwa nyumba, katika nyumba ile, katika shule ile, katika darasa lile, kwa jina la Yesu, kila miba, kila mitego inang'oka, inang'oka, inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walimwaga damu, damu ya ng'ombe, damu ya wanyama, ninamwaga damu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu inenayo mema. Walinena ugonjwa, ninanena uzima kwa jina la Yesu. Walinena kukataliwa, ninanena upendo kwa damu ya mwana-kondoo. Walinena kushushwa, ninanena kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha damu, damu ya wanyama inenayo mabaya, damu ya kichawi, damu ya kiganga, kwa damu ya mwana-kondoo. Nyamaza, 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 nyamaza. Ninasitisha kila mateso, kila huzuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upepo wa magonjwa nyamaza sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dhoruba ya magonjwa nyamaza sasa, ninakukemea kwa damu ya mwana-kondoo. Toka, achilia nguvu za giza, nguvu za kuzimu, nguvu za kipepo, ninakuamuru kwa damu ya mwana-kondoo, achilia maisha ya watu wa Mungu, achilia, hawastahili kufa, hawastahili mauti, achilia maisha yao. Bwana atatimiza kusudi aliloliweka kwa mama huyu, kwa kaka huyu, kwa binti huyu, kwa msichana huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru tangu sasa, tangu sasa, achilia maisha yake, achilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, amen. Shangilia Yehova kwa makofi. Haleluya. Bwana awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Asante kwa kufika, na Bwana mtenda miujiza ataendelea kutenda miujiza, na muujiza ni huu ya kwamba kile ambacho ulidhani hakiwezekani utaona kikiwezekana. Pale ambapo ulidhani utashindwa utaona ukishinda kwa njia ambayo akili yako haitaweza kutafakari, haitaweza kujua, lakini yeye aliyeniita Ni mwaminifu, yeye aliyenituma ni mwaminifu. Kwa damu ya mwana-kondoo pokea ushindi wako. Haleluya! Takayoanza saa 3:30 asubuhi. Kutana na Yesu Kristo, yeye aliye hai. Mamlaka ya jina lake na nguvu iliyo katika damu yake iko mahali hapa. Njoo karibu, uwahi mapema uweze kula chakula cha Bwana, neno lake takatifu, saa 3:30. Na Jumamosi nyingine ni ibada ya maombezi. Usisahau pia siku ya Jumatano saa 10. Karibu ujifunze Biblia neno kwa neno, kifungu kwa kifungu, sura kwa sura. Kama ambavyo mwili wako unahitaji kula chakula upate kuishi, ndivyo roho yako inahitaji neno la Bwana ipate kuwa na uzima wa milele. Bwana awabariki ninyi nyote. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Amen.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Motomoto TV Online.